Sifa kubwa ya mtu ambaye anamfuata Kristo, anamfuata Mungu, cha kwanza lazima awe na utii wa kuitika sauti ya nani? Ya Mungu. Cha pili, lazima awe mwanafunzi kweli kweli, awe tayari kujifunza, kukaa chini kitako na kujifunza. Ndio sifa kubwa za mwanafunzi. Huyu kijana tajiri ilimshinda sifa moja ya utii, kusikiliza kile ambacho Masihi anakisema kwa habari ya mali zake. Tunajua Mungu alikuwa hataki mali zake zitawanyike. Mungu alipomwambia Ibrahimu, mchinje mwanao wa pekee Isaka, alikuwa hataki damu ya mwanadamu, alikuwa hataki damu ya Isaka. Alikuwa anaangalia nafasi yake ndani ya moyo wa nani? Wa Ibrahimu. Mungu anatuhitaji sisi tumpe nafasi kwenye mioyo yetu, tuondoe kila kitu hapa ndani ya moyo, tuondoe fedha, tuondoe hata watoto, hata ndoa isiwe nafasi ya kwanza kuliko Mungu. Mungu awe wa kwanza, alafu vingine vifuate. Ndipo tutapoona raha na furaha ya kumtumikia Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini jambo la msingi nataka tuelewe ni kwamba wako watu wengi walio wema duniani ambao wema wao au mema yao yametuzidi hata sisi ambao ni watoto wa Mungu tupo kanisani. Ni uongo kweli? Lakini kuhesabiwa haki, kustahilishwa hakutokani na maadili mema tu. Maadili mema na yale tunayofanya kwenye jamii hayatufanyi sisi kufanyia kuwa ni wana wa Mungu. Wako watu wanakuja na mbinu ya charity, mbinu ya kutoa, ya kusaidia jamii, especially kwenye maeneo korofi ambayo maeneo yenye udini mkubwa, wakiwa na wazo kwamba tukiwa tunatoa kwanza hata ndani ya mwaka mmoja, alafu baadaye tukiwatumbukizia habari za Yesu Kristo watazipokea kwa sababu tumefanyaje? Tumetoa. Charity, kutoa, kusaidia, akubadilishi mioyo ya watu, akuleti neema ya wokovu kwenye maisha ya watu. Kinacholeta neema ya wokovu ni nini? Ni injili inayohusiana na nani? Na Yesu Kristo. Ndio maana kuwa mfuasi lazima ujifunze, lazima usikie habari za huyu Yesu Kristo. Kati ya wito mkuu ambao Yesu Kristo aliotupa kwenye Mathayo sura 28 mstari wa 19 na 20 ni kuwafanya watu wa mataifa kuwa wanafunzi wa nani? Wa Yesu Kristo. Katika kanisa la awali kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 6 mstari wa 7 amesema neno la Mungu likazidi kuhubiriwa, likazidi kufundishwa na idadi ya wanafunzi ikaongezeka kule Yerusalemu. Idadi ya wanafunzi iliongezeka kwa kasi kwa sababu ya nini? Kwa sababu ya neno la Mungu lilikuwa linafanyaje? Linahubiriwa. Watu hawatakuwa wanafunzi wa Yesu Kristo kama agizo la Kristo aliloliacha kwa kutoa, kwa charity, kwa kufanya entertainment, kwa kuandaa matamasha ya kusifu na kuabudu, kwamba ni kigezo cha kuwavuta watu. Tufanye kusifu na kuabudu, lakini lazima watu wafundishwe, wahubiriwe habari njema, injili ya Yesu Kristo. Wanaposikia hiyo habari, ile habari ndio itakayowabadilisha, sio entertainment nyingine. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu anasema kwenye Yohana sura 14 mstari wa 6, anasema mimi ndiyo njia, mimi ndiyo kweli na mimi ndiyo uzima. Hakuna anayekuja kwa Baba pasipokuwa nani? Kupitia kwa mimi. Ikimaanisha njia ya kupata uzima wa milele, maisha ya milele ni moja tu, ni ya mwanadamu Yesu Kristo. Amesema kwenye kitabu cha Waefeso, andika Waefeso 2 mstari wa 18, anasema katika yeye huyo, katika Yesu Kristo, sisi sote tunayo njia ya kumkaribia Baba kwa roho moja. Katika Yesu Kristo njia ni moja tu ya kumkaribia Baba. Tunasoma kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 4, Matendo ya Mitume sura ya 4 mstari wa 12, anasema
Wala hakuna wokovu katika mwingine awaye yote, kwa maana hapana jina jingine chini ya mbingu walilopewa wanadamu litupasalo sisi kuokolewa kwalo.
Anasema hakuna wokovu kwa mtu wa aina yoyote ile isipokuwa ni Yesu Kristo, na hakuna wokovu isipokuwa kwa jina la nani? La Yesu Kristo.
Ukisoma hiyo Matendo ya Mitume sura ya 4 mstari wa 18, kanisa la awali walikatazwa wasihubiri wala wasizungumze na watu kwa habari ya jina la Yesu Kristo. Kwa nini watu wa dini, kwa nini mabaraza yaliwakataza wasihubiri jina la dini, jina la Yesu Kristo? Ni kwa sababu ndio jina pekee ambalo lililoinuliwa, ndio jina pekee ambalo kila goti litapigwa na kila ulimi utakiri kwamba Yesu ni Bwana. Nisikize vizuri. Yohana 3 mstari wa 16 17, neno la Mungu linasema Baba alitupenda, Mungu alitupenda kisha akamtoa mwanawe wa pekee wa kweli, ili yoyote atakayemwamini, atakayeamini kazi ya msalaba, kazi kamilifu ya kidhabihu, asipotee bali apate uzima wa nini? Wa milele. Hakuna visingizio, hakuna njia yote ile nje ya kumwamini mwana aliyetumwa na Baba ambaye ni Yesu Kristo. Ni yeye tu, na katika jina lake ndio tunapata neema ya wokovu. Biblia inasema kwenye Timotheo wa kwanza sura ya 2 mstari wa 5 anasema,
Kwa sababu Mungu ni mmoja na mpatanishi kati ya Mungu na wanadamu ni mmoja, mwanadamu Kristo Yesu.
mwanadamu Kristo Yesu. Mungu ni mmoja na mpatanishi kati ya wanadamu na Mungu ni mmoja, anaitwa mwanadamu nani? Yesu Kristo. Kuna wakati fulani kuna Yohana sura ya 6, baada ya Yesu Kristo kufanya ile miujiza ya mikate michache na samaki akaziongeza, Biblia inasema mara baada ya kuongeza ile mikate, makutano walipoona ya kuwa Yesu hayuko huko, maana walimtafuta, wala wanafunzi wake waliingia mashuani wenyewe wakaenda Kapernaumu wakimtafuta Yesu. Hata hawakumuona ng'ambo ya bahari. Walipomuona ng'ambo ya bahari wakamwambia, Rabi, wewe umekuja lini hapa? Yesu angalia kitu anachowajibu. Anawaambia mstari wa 26, Yohana sura 6, anasema Yesu akawajibu akasema, amini amini nawaambieni, ninyi mnanitafuta, ninyi mnatafuta si kwa sababu ya mliona ishara, bali kwa sababu ya mlikula ile mikate mkashiba. Hawa wanamtafuta Yesu Kristo, wanapanda na mashua ni kwa sababu walikula mikate.
Yes.
Tumbo ndio liwapeleka wao wamtafute Yesu Kristo, kwa sababu kuna kitu walikipata jana, wakala wakashiba. Yule anayemfuata Yesu Kristo, mfuasi au mwanafunzi wa Yesu Kristo, hayupo kwa ajili ya mikate. Yesu anasema kuna hiyo Yohana sura ya 6 hiyo hiyo mstari wa 35. Anasema yoyote aniaminiaye mimi hataona kiu milele, na yoyote anayekuja kwangu hataona njaa milele.
Yes.
Alikuwa anazungumzia sio njaa ya mkate, sio kiu ya maji. Alikuwa anazungumzia mkate kutokuona njaa, kwa sababu neno la Mungu litatushibisha ndani yetu.
Amen.
Hatutaona kiu milele. Alikuwa anazungumzia swala la ujazo wa Roho Mtakatifu utatujaza, hatutakuwa na kiu ya kiroho. Yoyote atakayeniamini hataona kiu. Alikuwa anazungumzia habari za chakula. Wale walikuwa wanamtafuta, Rabi, mwalimu, tumekutafuta huku na huku, kumbe ulikuwa hapa. Yesu akamwambia, nyinyi ni wanafiki wakubwa. Hamjanitafuta kwa sababu ya ishara au nguvu ya Mungu mlioiona jana. Mmenitafuta kwa sababu jana mlikula mikate mkafanyaje? Mkashiba. Mfuasi au mwanafunzi wa Yesu Kristo anamtumikia Mungu ni kwa sababu ameamini, ameamua, yuko tayari kutii na kukaa kusikia kutoka kwa Mungu, kujifunza na kukua kutoka kwa Mungu. Huyo ndio anaitwa mfuasi wa Yesu Kristo. Tumepewa jukumu la kuwafanya mataifa watu kuwa wanafunzi wa Yesu Kristo na sio wanafunzi wetu. Wanafunzi wa nani?
Yes.
Wa Yesu Kristo. Wakati fulani Mtume Paulo anaandika kwenye kitabu cha Wakorintho wa kwanza sura ya 2 mstari wa 4 na wa 5, anasema maneno yangu, neno langu na kuhubiri kwangu sio katika ushawishi wa akili za wanadamu, bali ni katika roho na ni katika nguvu, ili imani yenu isiwe katika hekima za wanadamu, bali katika nguvu za Mungu.
Yes.
Ninaweza nikahubiri au nikafundisha katika hekima na ushawishi wa kutaka attention za watu. Naweza nikachagua andiko au maandiko ya somo ambalo linagusa hisia na mahitaji ya watu hivi leo, nikalihubiri hapa, nikasisimua kila mtu hapa, kila mtu akainuka, amen, haleluya, anapokea. Lakini ni neno au ni mahubiri ya ushawishi wa kucheza na hisia za watu, kwa sababu ndio mahitaji watu walionayo.